Wake unakuwa vizuri zaidi na kila kitu chake kinakuwa sawa. Kwa tutaeleza hivyo kwa mtu mwenye mafuta mengi. Kwa hiyo anapokaa miaka miwili hatumii dawa kwa kila siku, na afya yake ikawa imara na viungo vyake vya ndani vikawa imara, maana yake hakuna sababu tena ya mtu wa namna hii kuendelea kutumia kitu ambacho sicho, yeye anakiona sicho. Ina maana huduma ile inaweza ikaenda kusaidia kitu kingine, kama ni dhamira kweli kuwasaidia watu, ni dhamira kweli kubana matumizi, ni dhamira kweli kupata mapinduzi ya kiakili, mapinduzi ya afya, kama kweli ni dhamira. Lakini njia ya pili tutawaeleza tulichofanya ili mtu kuwa salama kwa kiwango hicho. Naamini watu wengi watanufaika watakaopenda kutumia njia hiyo, watu wengi hawatanufaika wasiopenda kutumia njia hiyo. Kwa hiyo uhuru, demokrasi ni mtu kuwa huru, kuona njia ipi ni nzuri afate, imani ipi kuwa nzuri nifate. Ni vizuri ukajikagua na ukamkagua mwenzako katika safari ya maisha yako. Ni vizuri ukajichunguza, ukagundua unakosea wapi. Usiwe bingwa wa kulalamika au wa kusema unaonewa. Hapana, jiulize katika safari ya maisha yako uko sawa? Unasafiri vyema? Ukigundua unakosa au unalaumiwa, maana yake utapata nafasi nzuri zaidi ya kujirekebisha na kuchukua hatua bora zaidi. Watu wanafikiri jamani, watu wanafikiri kila siku mapinduzi. Watu wanawekeza kwenye akili, hawawekezi kwenye ulimbukeni, hawawekezi kwenye mambo ya hovyo. Ndio maana leo kila siku watu wanavumbua hichi, wanavumbua hichi, kwa sababu wamewekeza kwenye akili. Afrika inaweza ikafikia huko kama tukijitambua na tukatambua tumetoka wapi, tupo wapi, wapi tunaelekea. Lakini tukiendelea kuomba, tukiendelea kupewa, si vibaya tukawekewa chipu katika mwili wetu tukawa tunaongozwa kama roboti. Ni kwa sababu tunapenda sana kupewa, tunapenda sana kuomba, hatutumii maarifa. Kwa hiyo moja ya tukio kubwa ndio nataka kulionyesha, si kubwa sana hivyo, lakini lina maana kwa taifa, lina maana kwa wagonjwa, lina maana kwa wale waliochoka kutumia kila siku dawa.